Shamba yangu sasa sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi. Lakini pia hawa mandege hawa. Hawa ndege wananisumbua sana, sijui nitawafanya aje ndio watoke kwa hii shamba. Na hii uchumi ya Ruto. Hii ndege hawajui bana. Hao hii ndege hao. Hii uchumi ya Ruto hii sasa tutatoa wapi chakula hao? Hii. Sasa nitaambiaje bibi yangu? Angalia hizi zimetoka. Kwa sawa. Sasa unajua sasa hivi vile mahindi imepanda hivi. Imepanda bei hadi sasa sijui sasa itakuwa aje na hata mahindi yenyewe haitoki. Sijui Ruto anafikiria nini. Acha niangalie mahindi lakini hata kama imekataa kutoka sana ni at least. Na hiyo hii inja sio ni Wafula.
Hata ukifanya kazi hakuna.
Wafula usiingie kwa hiyo shamba.
Eh, bwana.
Tuongelee nje.
Salamu bwana.
Hapana Wafula.
Jambo bwana. Ai! Bwana.
Long time man.
Hey, tuongee tusikanyage vyakula.
Wafula.
Nimeona umepanda vyakula mzuri sana.
Nimepanda vyakula soya beans Wafula.
Soya beans na mahindi. Hey! Yes. Sasa
Na njala naendelea tu huko kwako.
bwana mimi huyu mtoto wangu na Angela huyu.
Mhm.
Ai! Na Angela bwana, yani amefanya hata bana natembea na hurumisha.
Mbona Nyanjala?
Huyu mtoto ndiye amezalia kwa boma.
Ai, na mwenye alimpea mimba si akupee 100,000.
Amezalia kwa boma. Sasa unajua shida ni moja tu. Hatujamjua sasa nauliza mtoto aniambie anipatie mimba asemi.
Na hii ni nini? Kwani umeanza kuwa mtu wa Kenya Power?
Unaona achukua uzito kwanza. Unajua siku hizi nilikuwa na unajua mimi nilikuwanga shule nisema nasoma nilikuwa engineer. Sasa mimi ni engineer nafanyanga wiring. Lakini sasa shida ni moja bwana.
Nanjala, unajua ni gani Nanjala?
Shida ni moja.
Niambie yako kwanza.
Kimeumana, pesa hakuna.
Aje.
Ruto amepandisha uchumi bwana.
Na hivi kwani tunalia tu kila mahali?
Sasa yes.
Nanjala, wacha sasa nikueleze. Nakwambia maisha imepanda. Hata mimi ukiniona vile naangalia hii mahindi. Ndege wananiharibia mahindi lakini najikaza. Ruto, jana nilikuwa kwa news.
Yes.
Ruto amesema ya kwamba mahindi imeshuka bei.
Yes.
Unga ukienda kwa supermarket wanakuambia ati alisema ati ni pesa ngapi?
Anasema 75 exactly.
75. Nakwambia nilienda jana supermarket.
Yes my friend.
Nilinunua mahindi etia supermarket.
Khetias, Khetias. Very good.
Nilinunua unga 250.
Hey, na sasa wanasema wewe umekubali wanasema unga imeshuka, si ndio? Sasa hii ni nini? Ah, hii ni nini?
Hii ni reli.
Hii ni rate, si ndio?
Hii ni reli.
Sasa mahindi itashuka inakuja wapi mahindi itakana kutoka ng'ambo?
Enyewe.
Eh.
Hii reli inamaanisha nini?
Sasa si mambo ya Ruto hii. Sisi haki ya Mungu achi kwa tumechoka.
Mimi pia nimechoka.
Tumechoka.
Mimi naenda Uganda, sikudanganyi.
Mimi sasa mimi ona hii bagi
Ama wewe ndio unaenda?
hey, wewe uliza bwana. Mimi naenda bwana. Wewe uliza.
Ona tufanye hivi kabla uende.
Eh. Ngoja, ngoja kidogo.
Kuna MCA.
Ngoja. MC, very MCA.
Nataka tuende kwa MCA tumuulize kama huko pia anapitia kama huku.
Yes.
Watu huko wanapitia kama huku vile sisi tunapitia.
Yes. One, tulipigia MCA kura.
MCA alipita.
Ni MCA alikujanga kwangu akigawa watu pesa.
MCA Opongita ni mujinga.
Na si alikujanga kwangu akigawa watu pesa.
Alikuja na gawa nini? Ona sasa vitu vile zinapanda na hata hawezi tusaidia.
Kwa ground. Na nilimwambia, unajua nilimwambia nini? Nilimwambia hata kama pita kura, jua watu ground ya walali. Na nikamwambia hata kama pita kura, kuja kutembea ground ukiuliza watu unasema nini? Lakini kule kitu anafanya pia tumepeleka tu hii serikali Kenya Kwanza tuumiza bwana.
Nakwambia mimi nalalia mapera na mkia mapera.
Ah. Yaani hata inafanya mimi hata tunashinda bibi yangu tunakozana bwana.
Mpaka ni siku hizi mimi nalalanga chini siku hizi. Yaani itakinga nalala kwa kitanda juu hata hakuna kitu inasaidia.
Ah. Sasa tufanye hivi bwana. Punguza tu tuende.
Hii shamba ndio inanisaidia. Ona, ona.
Ai.
Hii shamba ndio inanisaidia mimi.
At least wewe uko na shamba. Mimi shamba umeninyang'anya.
Kitu tufanye
Au watu wameninyang'anya. Marefugee wamesemanga nini?
hivi.
Eh.
Tuje tusaidiane.
Yes.
Twende tuongee na huyo MCA. Akitupea the way forward, tutavumilia tubaki.
Yes.
Asipotupea mimi na familia yangu nakwambia, ai, tutakula kwake, tuishi kwake.
Kwake. Hey!
Haizi kuwa naishi kwa palace na sisi tunaumia huku chini.
Wacha kumaliza muda brother, brother.
Ah, tuandamane.
Twende. Eh.
Tunafanya nini?
Eh, eh.
Na wewe na hujai niambia.
Eh.
Kwani wewe siku hizi ulipata kazi gani? Naona unabeba bagi asubuhi asubuhi, shida ni nini?
Shida.
Nilisikia unafanyanga usoja pani pepa.
Nimekuwa nafanya huko soja. Sasa uchumi. Sasa unajua hata Ruto amesumbua rai. Sasa inabidi mimi niende wapi?
Tena amesumbua rai.
Nyumbani. Si ni mbaki sasa naenda Uganda kutafuta kazi Uganda nione.
Ndio ninaona sijai kuona hivi kwa hii state.
Ndio hata nimekuja kwa reli natafuta hata driver kumbe ya kupita hapo kwa reli hakuna.
Ah, hapa haipitangi. Si ungenipigia simu hata ningekueleza mapema.
Ah.
Inafaa upite na hiyo njia huko na tena utapita aje?
Sasa nitakupigia simu nikikupigia nitakupigiaje simu ipasuke? Ikipasuka bwana nitafanya aje? Ama nikupigie namna gani?
Ama ungenipiga kofi basi.
Ah.
Ah. Oh.
Lakini sasa twende kwa chifu bwana.
Twende kwa chief tuone vile anasema.
Ala, la, la, la. Alafu unaona mama. Oh, hata si ndio ule.
Hey, hey. Kumbe vijana walinifanyia kazi mzuri sana. Na hii ndio maendeleo nilikuwa natafuta huku. Hii ndio maendeleo nilikuwa nataka. Sasa kuanzia leo, at least wanafunzi wa hii shule wako na a good pit latrine. That is a very nice project for the government. Yeah, hii iko sawa kabisa. At least the community watani impress kidogo. Watu wa community watajua huyu MCA afanye mchezo. Mbona hata hii pillar yenyewe iko strong kabisa. Hii iko sawa. Hii ya kitu iko sawa kabisa. Tuone ndani hata kama hajaingia. Hata milango iko strong. Hii ni mangrove, wooden one. Hii mradi iko sawa. Watoto wakifungua shule, kila kitu itakuwa sawa. Acha nione kama naweza pata ule msaidizi wangu, ule kijana wangu, huyu Geoffrey.
Sasa ndio ule huko. Mimi naona aje? Unajua mimi nilipitana na huyu chief vibaya sana.
Sasa wewe unajua umekuwa.
Sasa mimi sitaki kuona huyo jamaa huyo, huyo MCA. Nimewahi kosana na yeye mbaya sana. Unajua nilikuwa opinion. Nilikuwa opinion wake. Sasa hatuelewanangi, tulipitana hivi kidogo. So kitu yenyewe huko, juu hata akiniona, najua hatuwezi endana. Wacha mimi nikungoja hapa, wewe ndio ongee ongee na yeye hii mambo na uchumi vile iko.
Yes.
Alafu ndio ukuje hapo nini, unione vile atakuwa amesema, uniambieko pia mimi. Ndio ili nisiende Uganda
sasa. Ufanye hivi. Sasa uende mimi niongee na yeye. Uenda.
Nakungoja.
Niende niongee na yeye.
Nakungoja kwa hii njia.
Jibu naipata sasa hivi.
Sawa, wacha nikungoje kwa hiyo njia hapo hivyo kwa Patrick.
Kwa Patrick, hata tena niko na simu yako.
Sawa.
Niko kupigia tu.
Hebu confirm 07.
Inaisha 13.
13.
Ha. Sawa, sawa, mwami.
Mwami.
Mwami, niende mazana chiku. Sawa, hatuwezi umia tu hivi kwa kijiji bwana.
Hey.
Nakuyanja.
Nakuyanza.
Sawa.
Hey.
Sasa huyu jamaa akisema, sasa mimi nikienda kwa MCA anipatie shilingi 5,000, atajua aje kwamba mimi niko na pesa kwa mfuko? Wacha niende huko kwa MCA. Mwami, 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 mwami.
Wafula.
Yes.
Rafiki yangu bwana.
Niko mzima sana MCA.
Unasemaje?
MCA bwana.
Unajua?
Tangu tupige kura bwana. Sisi unatuacha aje bwana? Unatuacha aje?
Unajua
nyumba za watu huku zimeanguka. Sisi tunalala njaa, ni serikali yenu ya Ruto hii inatuumiza bwana.
Wachana na hiyo kwanza. Mradi mzuri, mradi mzuri nimewaletea kwa community kwa hii shule.
Nini umetuletea nini?
Unaona Wafula, mimi mwenyewe nilisoma kwa hii shule.
Ehe.
Tangu nianze kusoma kwa hii shule, tumekuwa tunaenda choo ya shimo hiyo. Mbona ile shule inafanana hiyo wakati?
Yeah.
Lakini saa hii project nimeleta kwa hii shule. Angalia. Leta project mzuri bwana. At least kwa community watasema MCA hakufanya kitu ya, hakufanya, hakuenda kazi bure. Miaka 5 kuwaste pesa Huko.
MCA. Nimekupata. Ndio umesaidia watoto ambayo watoto wetu, si ndio? Lakini sasa sasa utukitisa choo na watu hatukuli, tutaenda nini kwa choo? Tutaenda nini kwa choo na watu hawakuli? Watu hawakuli, tutaenda nini kwa choo?
Wewe unakuwa comedian sana wewe, wewe nakujua wewe. Tumekaa na wewe miaka mingi, lakini hapo, okay. Wacha nisicheke, juu hiyo ni point mzuri umesema kabisa. Kulingana vile naona saa hii, maisha imekuwa ngumu kidogo kwa watu. Hata nimeona rais jana ameongea, amesema kulingana vile uchumi iko, walete mbolea kutoka Ukraine, wakuje nayo Kenya, tupande. At least angalau watu wapande mahindi. Juu hii mvua ya pili wanasema El Nino iko. Ndio at least tupate chakula. Lakini naelewa kitu unajaribu kumaanisha ni kwamba uchumi umekuwa ngumu upande wenu, hata pesa haionekani, si ndio?
Sasa nimeenda mahali kibarua lakini hakuna.
Kazi mzuri kabisa. Hata juu saa hii vile tunaongea na wewe hivi, nimekuwa naongea na huyu mwelekezi wangu huyu Geoffrey.
Yes.
Tunataka kuanzia project ya wamama wajane.
Sasa mimi na mama mjane tunatokea, mimi na mama mjane tunatokea, ukisema mjane tutakuwa umesaidia mimi.
Hapo kweli, lakini okay, hapo kweli sijakwambia mzuri, lakini at least hiyo ni project tunataka tuanzishe.
Unajua mwenye mkitembea, mkiomba kura, sisi tulikuwa tunaombea kura. Mlikuwa mnanipea shilingi 50. Sasa hivi sasa mnataka, mnaanza kuringa nayo, si ndio? Mnataka kuringa na shilingi 50 yenu.
Sio hivyo, Wafula.
Hey.
Wafula.
Hey.
Mbona Wafula? Okay.
Hello, mwami.
Okay, nimesikia Wafula. Nimesikia malalamishi yako na kilio yako. Kitu ya maana yenye inakusumbua kabisa ni nini? Uchumi, si ndio?
Uchumi umeharibika, watoto sasa hivi wamepata school fees. Sasa tutatoa wapi school fees? Which is watoto watasoma ya kwanza. Wewe sasa umetengeneza, wewe wangu ni choo, umetengeneza choo. Choo watoto waende kwa choo na wa chakula. Nini utaende kwa choo hiyo? Na ukileta chakula,
Ni jambo mzuri kabisa. Sasa kitu tufanye?
Fanya hivi, in short. Mambo ni mangapi?
Mawili, matatu.
Matatu. Aidha ulete chakula. Na kwanza before ulete chakula, hicho mara moja iangushwe. Iangushwe kwa sababu ndio tulikuchagua. Kwa sababu hauwezi jenga choo na watoto wanalala njaa. Mambo ni nisema mambo ngapi?
Matatu. Ya kwanza?
Ulete chakula. Mtengeneze uchumi. Ama kazi ishe. Sasa hii miaka ngapi? 5 na kutosha.
Miaka 5.
Hakuna 10 nilikuwa nasema hakuna 10. Na usijaribu kuniambia kitu chochote kwa sababu si rahisi tukuchagua. Umesikia?
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa fanya hivi. Tumekupatia siku ngapi?
Siku tatu.
Siku 3. Tutarudi tu hapa hapa kama hizi siku 3 kama hujafanya chochote, tutarudi hapa. Na utaenda nyumbani box home.
Lakini Wafula.
Wache mambo mengi. Mimi si ndio kuchukua kura. Wewe ndio tupige kama sisi tukupigie kura.
Okay, nyinyi mlipigia kura sasa.
Sasa fanya hivi. Siku 3 wewe mwenyewe kaa chini ufikirie. Ufikirie ulete ama usiwache. Sawa sawa. Ulete ama uwache.
Sawa sawa.
Na sisi wenyewe kama wananchi ndio tutaamua. Wewe ni msita hatushindi. Sasa ni mara ya 3 tunalialia sasa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli nimesikia. Nimesikia kile. Sasa kitu nitafanya kabla uende Wafula, Wafula ngoja kabla uende. Nataka niongee na governor. Hii mambo ya chakula umesema at least niletee watu wakani gorogoro mbili mbili ya mahindi kwa kila mlango. Unajua sasa hali imekuwa ngumu.
Kila mlango wewe utaleta kwanza sasa kama barabara ya Chaunda atapitia wapi ndiye alete korokoro mbili yenyewe.
Gorogoro mbili mbili.
Wachana nayo. Mambo nimesema mambo ni matatu tu. Wewe enda fikiria. Enda sisi tutakuangusha tu. Miaka 5 si mbali. 2027 si mbali wewe. Ala.
Sasa kulingana vile iko hapa. Hapa tusipokuwa wajanja next year sitapata kitu. Wacha nitafute governor. Huyu governor hapana. Wacha nitafute governor. Wacha nitafute governor. Tuongee maneno.
Akianza kusema hivi na siku ya tatu tutarudi hapa. Wacha niende ambie jamaa tuone atasema namna kwa sababu MCA analia.
Cheki. Nimekuwa na huyo jamaa, nimemwacha ataenda kwa nani? MCA. Huyo MCA wetu wa hii kijiji.
Oh, eh.
Sasa unajua vile hii nini iko, hii serikali ya sasa inatunyanyasa sana. Sasa namngoja akuje, nataka tuongee na wewe, hata una wasiwasi pia unaona.
Ay, serikali ay.
Majukumu yametuzidi jamani,
Ndio huyu amerudi bana.
Oh.
tunachoka. Kazi za ndani haziishi.
Nasikia umetoka kwa MCA.
Sasa wewe kukoje?
Kenya imekuwa ngumu kweli, ninalalamika.
Sasa unaimba nini?
Ninalalamika.
Tulia, uchumi ni mbaya kila mahali.
Bwana, vile ndio nikwambia mambo bwana.
Popo.
Sasa ndio huyu wewe beshte yangu nilikuwa nakwambia.
Tumekuwa sema nakuja bwana,
Pia analalamika kumbe.
Uchumi ni mbaya.
mimi tumekuwa na huyu jamaa, si ndio? Nimetoka kwa MCA, si ndio? Tulifika hapo najua huyu jamaa alisimama kwa mrengo tofauti, mimi nikasimama kwa mrengo tofauti. Sasa mimi nilikuwa na huyu MCA. Sasa jamaa akaogopa kwa MCA ati atafanya hivyo ampige mangumi, si ndio?
Nyinyi mlichagua MCA mkisema ni wa kwenyu, ati ni wa lugha yenu mnampea
Sasa mimi
Na nilimwambia, ona.
kura. Ona sasa, ona.
Ona.
nimeenda kuongea na yeye, si ndio?
Wewe na wewe MCA inafaa muende huko.
Singoje nikupee
Alikwambia nini? Kwanza niambie
Eh, ati
report.
kitu alikwambia.
ni wa lugha yenu ndo mnamchagua. Ah, wewe lia.
Lugha yenu, unachagua mtu lugha yenu.
Wacha nikwambie vile MCA
Pambana peke yako.
Kula ngumu, kubali vile iko.
nimeongea na yeye. Wacha singoje ni mimi niende kuleta jibu.
Hata ukiongea, hebu ongea kwanza nione hiyo jibu yako.
Sasa vile nilisema mimi niende, nimeenda
Eh.
Tunaenda Uganda ama 20? Mimi nataka kujua tu hiyo.
Uganda tunaenda kwa sababu MC kitu ameniambia ati kuna mradi wa mama wajane. Sasa sisi ni wajane.
Aiwa, sasa nani mimi ni mjane.
Haya, ya pili amesema ametengeneza choo na nikamuuliza unatengeneza choo na hakuna chakula, nani ataenda kwa hiyo choo?
Mimi nishaiza. Na yenyewe
Nani ataenda choo?
Nani ataenda kwa hiyo choo?
utaendaje kwa choo kama hujakula?
Ya tatu amesema anaenda kuongea na gavana warudishe chini uchumi ati waanze kuleta mahindi korokoro korokoro mbili.
Kama president ashasema uchumi iko juu, iko juu.
Ati korokoro ati korokoro
Gavana hakuna yenye atafanya. Kama pesa zijaingia kwa kaunti, hivyo ndo iko.
ati korokoro mbili wakigawa kwa nyumba kwa nyumba kwa nyumba kwa nyumba. Nikamuuliza sasa wataletaje kwa nyumba mahindi
Gorogoro mbili itafanya nini?
Gorogoro mbili utakula mwaka iishe.
na barabara imeharibika, sasa itafika aje kwa nyumba yako?
Ah.
Hawa kuna ujinga.
Sasa sisi tufanye hivi 20
Hawa watu tuliwachagua tuundie lami mpaka kwa kitanda.
Tufanye aje?
ona, na nimemwambia
Bogi bogi haipiti kwa njia yake.
Ndio angalie kitu wanafanya.
Buda cheki, mimi
Gari moshi haipiti.
Eh.
nimemshow hivi, si ndio? Nimemwambia mambo ni mangapi?
Mawili.
Matatu.
Oh, matatu.
Nimesema matatu.
Umekuwa president matatu eh.
Matatu.
Matatu.
Yako pia iko kwenda jela.
Eh.
Ngoja nikwambie.
Ah, tulia aseme.
Yaani vile sisi wananchi tumeamua, si ndio?
Eh.
Naona yako ni ya kwenda jela.
Nimesema hapana, nimesema haita ulete chakula, si ndio?
Eh. Aha. Eh.
Chakula.
Chakula muhimu, si ndio?
Ehe.
Angushe choo.
Hiyo choo yenye ya ile shule yenye alisema ati
Hiyo sasa watu wataenda
Sasa
ameinua, yenye alisoma hiyo. Ehe.
Ama alete maendeleo. Na tumempatia siku ngapi? Siku 3.
Siku 3.
Tutarudi kwa hiyo ofisi na ataenda nyumbani.
Chukua kwanza, chukua uzito tu nimalizie.
Sasa unataka kurudisha mtoni nyumbani.
Ah.
Hatuwezi umia hivi.
Na wewe ndio ulikuwa unakimbia kimbia kusema tano tena.
Hatukujua.
Tano tena. Mbona? Sasa ni nini?
Hatukujua Buda, maisha yanatuchapa.
Ah.
Ah.
Sasa acha tuonane.
Buda,
Wala umedori hata.
Wewe umekidori.
hata wacha nimejaribu hata kwenda uchungaji mahali. Hata business mtu wa uchungaji.
Ah, wewe enda.
Wewe umechunga ng'ombe kuanzia saa 12 asubuhi.
Sasa hii pan pepa wanaiba vitu.
Na eh?
Kimbia. Unajua inafaa uende kazi. Sasa ni saa ngapi?
Sasa mimi ni mchungaji wa ng'ombe kwa sababu nachunga tangu asubuhi ng'ombe
Tena umetoka kuwa soja.
Oh, hizo ng'ombe ziko huko ni zako.
saa 1 ndio hizo.
Hizo.
Tangu asubuhi nachunga
Eh.
Eh.
ng'ombe, alafu ikifika jioni wanipe maziwa kikombe moja na hakuna pesa.
Zin nimeshangaa hizi ng'ombe
Sasa ni tumbo tu.
Sawa, tutaonana.
zinakula hapa ni za nani? Wewe. Wewe tutaonana bana.
Bye bye bwana.
Tutaenda uchunge.
Lakini pia mchunguze Yesu kile tuende huko tafadhali.
Cheki. Sasa tunaenda Uganda, cheki.
Haina shida, haina shida.
Haya poa.
Wewe unaonaje? Sasa hii kitu ni ya kwenda tu Uganda direct.
Ah, mimi naona. Acha tuende tu.
Hata mimi sasa mimi na bibi yangu tumejipanga.
Ai.
Uzuri niko na watoto wengi lakini nimejipanga. Sasa hii naenda vile naenda hivi vile unaona hivi. Ni mara yangu ya mwisho na wewe kuonana.
Vile umevaa hivi.
Eh, hii ni expensive bana. Alafu unaona nini? Sasa hii ni kung'ang'ana. Sasa hii ni kujaza tumbo, unaona? Kujaza tumbo. Uganda kitu inaenda kufanya. Utajua, utakuja ujue.
Sawa.
Nitakutumia picha zangu na bibi yangu.
Ah, wewe ila shida.
Tuonane.
Wewe tutaonana.